Wenye masengenyo. Mungu hakai na wenye hasira. Mungu hakai na malaya, hakai nao, hakai na makahaba. Mungu hakai na wanaofuga majini pamoja na ibada zako, lakini hayo majini unayofuga na uchawi huo, huwezi kukaa na Mungu. Mungu anakaa mahali pa mtu mwenye roho iliyotubu. Ukitubu ndio Mungu anakaa pamoja na mtu huyo aliyetubu. Aliyetubu hakai na mtu mwenye dhambi hata siku moja. Ukifa pamoja na dhambi, utafufuliwa na dhambi zako, utakwenda pamoja na shetani, maana shetani ndiye baba wa wote wenye dhambi. Waongo wote baba yao ni shetani, wazinzi wote baba yao ni shetani, walevi wote baba yao ni shetani, malaya wote baba yao ni shetani. Kwa hiyo mtu anayetenda dhambi atakaa na shetani milele na milele jehanamu. Amua sasa, huu ndio wakati wako, fanya uamuzi. Ukiendelea kuishi na dhambi, ni hakika wewe ni wa jehanamu, maana makao ya Mungu, Mungu hakai na wenye dhambi, hakai na malaya, hakai na waasherati. Cheo chako hakitakuokoa, umaarufu wako hautakuokoa wewe, uongo wako hautakuokoa. Mtu wa Mungu, mimi ninamshukuru sana Mungu ambaye ametuleta Kilimarondo. Ujumbe tuliotumwa na Mungu sasa tumeumaliza. Umeambiwa mambo yote kwa wazi, hatukukuficha jambo lolote, maana sisi hatuwezi kujikombakomba kwako tukajifanya urafiki tukakuacha na dhambi. Hapana, sisi hatuhubiri ili tupate faida kwako, na ndio maana sisi tunapohubiri hatuweki hata chombo cha sadaka, maana wewe ni mgonjwa. Tutachukuaje sadaka kwa mtu mgonjwa? Dhambi ni ugonjwa. Ndio maana sisi tunahubiri kwa gharama zetu. Mungu ndiye anayetutuma kwa gharama zetu wenyewe, kwa sababu ametutuma twende ulimwenguni mote tukaihubiri injili kwa kila kiumbe. Sasa injili hiyo imekufikia mtu wa Kilimarondo. Kama ukikaidi ni shauri yako, kama ukikataa ni shauri yako, kama ukipuuza ni shauri yako, ukiona aibu kutubu ni shauri yako. Sisi tumenawa na Mungu amenawa. Mungu aliyetutuma hata tuhukumu kwa sababu tumekuambia, ila tusingekuambia tungehukumiwa kwa kosa la kutokukwambia kweli ya Mungu. Mtu wa Mungu, nakuomba sana wewe ambaye maneno ya Mungu yamepita, yamkini kwa bahati mbaya umechelewa kufanya uamuzi. Narudia tena, hapa tunaondoka, Yesu yupo, Mungu yupo katika jengo hili ambapo tunafanyia mkutano. Ni jengo letu la ibada. Utakapokuja hapa kwa wakati wowote, watu wa Mungu wapo hapa, watakusaidia, watakuelekeza na utatubu.